Baada ya kupangwa kundi moja na Yanga. Yanga ipo kundi A sambamba na MC Alger, Al Hilal na TP Mazembe, na mchezo huo wa kwanza wanatarajia kuanza uwanja wa nyumbani dhidi ya Al Hilal kati ya Novemba 26 au 27 mwaka huu. Kipre Junior ambaye ameondoka nchini mwishoni mwa msimu uliopita akiacha rekodi ya kuwa kinara wa asisti 9 aliambia Mwanaspoti kuwa anafurahi kurudi Tanzania kukutana na wachezaji anaowafahamu, lakini watajipanga vilivyo. Alisema anaifahamu Yanga ni timu bora na ina wachezaji wengi wazuri, hivyo hawatarajii mteremko kutoka kwao. Wana kazi kubwa ya kufanya ili kupata matokeo dhidi ya timu hiyo na tayari wameanza mikakati. Nikimnukuu anasema Yanga ni timu nzuri, imekamilika kila eneo, lakini Aziz Ki na Dube ndio wachezaji wa kuchungwa sana kwa sababu nawafahamu ni bora, ukiwaacha kidogo wanakuadhibu, alisema na kuongeza, Dube namfahamu vizuri, nimecheza naye Azam FC, ni mshambuliaji mzuri, na kwa upande wa Aziz Ki kila mmoja anafahamu ubora wake. Msimu ulioisha nikiwa Azam FC aliibuka mfungaji bora. Ni aina ya mchezaji ambaye asipofunga basi atamtengenezea mtu afunge. Kipre Junior ambaye msimu huu amecheza mechi 8 za ligi na hajafunga, lakini akitupia bao moja kwenye ligi ya mabingwa hatua ya awali, ameiambia Mwanaspoti kuwa kwa upande wake sio mgeni kwenye mchezo wao na Yanga, lakini anatarajia ushindani mkubwa. Nikiendelea kumnukuu, anasema Yanga ina wachezaji wengi wazuri na wazoefu wa mashindano ya kimataifa, hawawezi kutupa mchezo mwepesi. Nafikiri sisi pia ni bora na ndio maana tumefika nafasi hii tuliyopo sasa. Baada ya draw kumekuwa na maneno mengi, hata ndani ya klabu wamekiri kuwa wamewahi kukutana na timu hiyo japo ni muda mrefu, alisema na kuongeza. Baada ya draw Yanga ilipangwa kundi moja na sisi, viongozi walisema wanaifahamu timu hiyo na wameshawahi kukutana nayo. Nafikiri kwa muda waliokutana na timu hiyo kuna mabadiliko makubwa, na mimi nilizungumzia ni timu ya aina gani. Kipre Junior alisema amefurahi kupangwa kundi moja na timu ambayo anaifahamu.